Baba za hapa nyumbani.
Za hapa mzuri, habari za huko utokako wewe.
Ah, za huko ndugu yangu ani sio kabisa. Mjukuu wako ananisumbua. Kwanza yuko hapa kweli?
Hapa hayupo
Maana mimi ana mwezi mzima hajaonekana nyumbani.
huko.
Kabisa baba. Hapo unavyoniona ndo kama hivi nimemletea na nguo zake nikajua yuko hapa, nitamkuta.
Haya, ilikuwa kuwaje mpaka huyo binti yako mjukuu wangu mimi hayupo nyumbani kwako kwa muda mrefu kama huo? Leo ndo naletea mabegi, ilikuwa kuwaje?
Vumbi la macho mwenzenu limenikumba, na kesha kulala macho, sina kitu, sina mavumba.
Kwanza alikuwa ashaanza kuanza tabia za ajabu ajabu baba. Saa nyingine anarudi nyumbani, saa nyingine arudi. Safari kaona kabisa aondoke mazima.
Jamani, hawa watoto wa sasa hivi hawa sijui inakuwaje. Si huyu hapa. Hapo hapo, simama hapo hapo. Hebu simama hapo hapo. We mtoto wewe. We mtoto wewe. Haya, mama yako huyu hapa amekuja hapa. Unamsumbua mwezi mzima. Hujaonekana nyumbani. Ulikuwa wapi?
Kwanza baba angalia mwenyewe alivyokuwa jeuri. Wewe unaulizwa ulikuwa wapi mwenzetu, ulikuwa wapi? Eh?
Mweleze mama yako ulikuwa wapi? Hawa watoto wa sasa hivi hao mtapata nao shida sana hao. Bora kipindi chetu sisi kule, lakini kipindi chenu hichi.
Yaani muda wote tu mjatoa vyombo, eti mmemaliza kula muda mrefu mpaka sasa bado mnaviangalia. Mnataka mpige navyo picha. Minzi inabaki tu inatufuata. Toa vyombo haraka bwana, uje kunifumua nywele. Fanya haraka, toa vyombo bwana. Yaani kwa tafuteni na watafuteni wapikie bado niwatoleeni vyombo. Nyinyi watoto vipi? Fanya haraka, toa vyombo uje kunifumua nywele bwana, mimi nataka nikasuke. Fanya haraka.
Yaani wewe naye Dagile, wewe kila siku nongwa wewe tunagubu kama nini wewe? Toa vyombo na wewe washawasha.
Hauna hata shukrani daza. Yaani Dagile atupikie, atafute kazi. Yaani hata kutoa vyombo dadangu unashindwa. Sio maisha.
Toa vyombo kila siku wewe utoe vyombo, wewe unaambia wenzao toa vyombo. Toa vyombo na wewe.
Ngoja nitoe, lakini sio maisha Dazadi. Mimi nakwambia ukweli dadangu.
Wewe hapo unafanya nini? Toa vyombo kama unaona raha.
Mpuo ole kama antena.
Vinye mna akili kweli?
Dagile.
Mdogo wangu.
Dazadi. Hapa mimi natoka nenda kutafuta kazi dada zangu.
Mdogo wangu, hilo jambo la heri. Sawa, Mungu akubariki na akutangulie. Mimi dadako nakupa baraka zote huko uendapo. Sawa mdogo wangu?
Alhamdulillah.
Yaani Mungu akutangulie akakufungulia milango yote na kila unapoenda Mungu akakusimamie mdogo wangu. Sawa? Yaani hilo ni jambo la heri mdogo wangu. Nenda tu salama. Sawa?
Inshallah Mwenyezi Mungu akutangulie, akuongoze, akupe njia pasipo na njia, akufungulie milango yote.
Ila jambo moja nimesahau. So unatoka hapa unaniaga mimi naenda kutafuta kazi nakupa baraka zangu enda kwa vitu vya ajabu. Sitaki kabisa vitu vyako vya ajabu. Nenda huko kwa heri urudi kwa heri. Sitaki kusikia mambo ya ajabu huko unakoenda mdogo wangu. Umenisikia?
Sawa dada.
Haya basi nenda na baraka zako zote. Na Mungu atembee nawe. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada zangu, nimeshabadilika dada zangu.
Shika mkono wa heri. Nenda mwa mdogo wangu, Mungu akutangulie.
Sema wewe babangu.
Sasa huyu kumleta hapa sijui nizungumzeje. Huyu unataka nifanyeje mimi? Maana hali yangu naijua mwenyewe. Unataka nifanye fanyeje mimi hapa huyu mjukuu wangu?
Mimi baba nachokuomba tu, naomba tu yani kwanza tu akae hapo ujue jinsi ya kunisaidia. Maana mimi huko nahisi ndo ataondoka kabisa, atafute pa kwenda.
Wewe huyu uiti huyu. Huyu.
Yaani nishachoka. Sijui hata nifanye nini babangu.
Hebu ingia ndani hapa.
Na nguo zako hizi nimekuletea, begi hili hapa.
Kwenda wewe witi unaenda wapi sasa?
Wewe Nafisa hiyo. Wewe Nafisa.
Wewe witi?
Sio witi baba, ni Nafisa.
Na majina yenu mimi sielewi bwana. Nafisa ndo nini?
Kwanza unaona alivyokuwa jeuri. Ona, unamwona mjukuu wako? Unamuona?
Huyu mtoto huyu. Haya, tutajua tu huko alikokimbilia, tutajua atarudi lini. Lakini hata akirudi hapa, nisikilize vizuri.
Yaani baba nishachoka.
Hata akirudi hapa, nitakachomfanya mwanao atajuta kuzaliwa.
Baba, shikamoo.
Marhaba mwanangu, habari za asubuhi.
Salama, sijui wewe.
Namshukuru Mungu kumekucha.
Baba, mimi leo nahitaji kufahamu kwamba mamangu yupo wapi. Maana siwezi kuwa kila siku nakuuliza hili swali afu sipati majibu.
Kwani mwanangu una matatizo gani? Kila siku unauliza maswali hayo hayo, maswali hayo hayo, mamangu yuko wapi, mamangu yuko wapi?
Mimi sina tatizo, ila nahitaji kumfahamu mamangu.
Kila siku jambo hilo. Au kuna siku moja nimeshawahi kukufokea wewe?
Lakini nahitaji kufahamu, hata mama yako simjui, hata baba yako simfahamu. Kila siku tunakaa humu ndani wawili, baba kweli.
Mbona umechelewa sana? Muda wote mimi niko nakusubiri hapa. Yaani mpaka shati nimevua kwa joto hili yani. Na sijui uliko wapi yani.
Nilienda kisimani. Sasa nilipofika nyumbani nikaanza kuongea na yule mdogo wangu, ndio maana nimechelewa.
Sasa hata simu hujanipigia ni kwamba kuniambia kwamba umeenda kisimani yani. Unajua mimi nimekaa sana unajua.
Nilijua nitawahi, nisamehe, nilijua nitawahi. Bahati mbaya.
Okay. Vipi sasa swala langu lile? Unajua mimi nakupenda sana.
Hebu jaribu basi kufikiria, na mimi pia nahitaji kuishi na mama yangu, kulelewa katika malezi ya kimama.
Wewe sasa hivi naona kwamba unanipanda kichwani, si ndio maana? Kwa sababu unanidharau kila siku, unaniuliza masuala ya mama, kila siku unaniuliza masuala ya mama. Mimi naenda shambani kwangu nalima, naleta chakula unakula, alafu unaniuliza masuala ya mamako. Umekuwa sasa hivi. Au unataka siku nyingine nikupige kabisa ili uwe na adabu na mimi? Sasa unanifokea na mimi?
Hapana baba, sijakufokea, ila nahitaji kufahamu mamangu alipo.
Sikiliza mwanangu. Mimi natoka sasa hivi naenda zangu shamba. Ila nikirudi nitakwambia kwamba mamako yuko wapi.
Kwa baba, utanionyesha mamangu leo?
Nasema mwanangu ni hivi. Usio unaniuliza uliza tena. Mimi ndio nitakwambia mwanangu, naenda zangu shamba, nikirudi nitakwambia mama yako alipo. Usihofu mwanangu. Umenisikia?
Haya, sawa baba.
Shida yako bwana, wewe ueleweki. Yaani wewe ueleweki kabisa. Mimi nilikwambia nini?
Lakini mimi kuna mchongo huko mimi nimepata. Nikienda kule kukimbiza, mimi nitakuja kukuoa. Sasa hivi nivumilie mpenzi.
Sawa, mimi nipo tayari. Yaani unajua nimechoka kukaa pale nyumbani, nimechoka. Yaani kuna vitu vingi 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 vingi, yaani natamani hata kesho mimi uje unioe mimi niondoke pale tu. Yaani nimechoka kweli.
Basi wewe usiwaze, umesikia? Kwanza kuwa na mimi ni kama zari, maana kuna videm videm vingi vinanimendea, lakini vyote navikaushia na kupenda wewe tu.
Unaniroho chao kweli?
Ah, wewe si ndo malikia afa mimi ndo mfalme.
Sawa, mimi nipo tayari, wewe tu, yani wewe tu.
Njoo basi kidogo, hauna aibu. Eh? Njoo bwana. Njoo basi nikupatie, hauna aibu. Wewe ndo chaguo la moyo wangu. Sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Yaani katika hii dunia nimepata mwanamke mzuri. Nahisi suni tu nitakuoa. Sawa? Usiwe na wasiwasi nakuoa. Ah, ndo.
Mtu mwenyewe unanongwa kama nini? Na minywele yote hii kuja kuisha sijui saa ngapi? Mimi kwanza unanikera kama nini? Karibu.
Karibu ka.
Sasa hizi jamani.
Salama, karibu.
Kwema.
Karibu.
Makucha.
Umekucha, karibu.
Vipi jamani, mdudu yupo?
Hayupo. Ila dada yake ndiye anayejua taarifa zake zote. Labda muulize dada yake.
Washawasha hapa kaondoka rafiki yako. Kasema anaenda huko kutafuta kazi huko barabarani. Kwa mpaka jioni ndo anaweza akarudi.
Da, nilikuwa na shida naye huyo hapo. Ah, da. Basi haina shida, mimi nitakuja baadaye kama nitamkuta fresh.
Haya, karibu, sisi tupo hapa. Haya.
Dada, mimi naenda.
Haya. Sawa, wewe kijana, hebu kwanza kaa hapo chini kwanza na maongezi nayo.
Kwema.
Kwema. Hivi je, mimi nina swali moja. Kila siku nakuona hapo kuna mdogo wangu, mara mnaingia mnatoka. Alafu hatukujui vizuri, hatujui ni nani, familia yako ikoje, tunakuona ona tu hapa.
Eti kwani wewe kaka, wewe nyumbani kwenu wapi? Maana kila siku tunakuona tu. Na wewe ni nani?
Da, basi sawa, mimi nitawaelekeza kila kitu dada zangu.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Vumbi la macho mwenzenu limenikumba, na kesha kulala macho, sina kitu, sina mavumba. Kitu nikitakacho sikipati kwa wakati, naisha kula kwa macho, siendani na nyakati. Hata tamu yangu ona sasa